Kuja kusaidia kidogo hapa, kuna klipu ilirushwa kupitia mwanafunzi wa skuli hii wa darasa la kama sikosei la 4 au la 3, kutokana na ufinyu wa ile namna makazi. Na bahati nzuri mwenyekiti wetu wa kitaifa wa Milele Zanzibar Foundation pamoja na board members walikuja hapa, tukatembelea pamoja. Nafikiri mwalimu mkuu anakumbuka. Na baadaye sasa tukaangalia namna gani tunaweza kutoa zile fedha, tukaona kwenye Milele kidogo imebana, tuka coordinate ndani ya taasisi yetu ndogo ya Ifraj, tukaona basi tuweze kumega kipesa kidogo kwa ajili ya kusaidieni angalau vyumba hivi viwili vya kusomea. Na vyumba hivi viwili vya kusomea tulimpa mkandarasi huyu hapa na uzalendo wake, na kwa mashirikiano makubwa na mwalimu mkuu na pamoja na kamati wameweza kulifanikisha ndani ya muda ambao ujenzi wake ulitugharimu shilingi milioni 27 za Kitanzania kuanzia mwanzo mpaka kulikabidhi. Kwa hiyo tukahisi kwamba tusilieke tu, tukaona basi tulikabidhi officially, mlifungue kama mmeridhika na kilichotoka, na mkiona linaendana na kasi yenu ya standard yenu ya madarasa, basi mlipokee.
Kwa mujibu wa miongozo yetu ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, kama vile mipango kazi, ilani za chama zinatuongoza sisi kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Yaani tunatakiwa tuwape mashirikiano makubwa ili kuweza kutatua na changamoto ambazo zinatukabili katika sekta ya elimu. Kwa hiyo tunashukuru tena sana kabisa kwa niaba ya Wizara ya Elimu, mlichokifanya hichi ni kikubwa sana. Changamoto za Wizara ya Elimu nyote ni mashahidi hapa ndugu zangu kwamba ni kubwa, kwa sababu Wizara ya Elimu inagusa sekta, ni sekta inayomgusa kila mwanajamii wa Zanzibari wote, inatugusa Wizara ya Elimu. Kwa munasaba huo changamoto zake pia zinakuwa nyingi zinazotukabili, au sio? Kwa tukipata wahisani kama hawa Milele, Zanzibar Milele Foundation, Ifraj, basi sisi tunafarijika sana. Kwa hiyo niseme tu kwa niaba ya Wizara ya Elimu tunakushukuruni sana na tunajua sana mchango wenu, tunautambua mchango wenu, sababu sio hapa tu mnapotusaidia, ni sehemu nyingi na mbalimbali mnatuunga mkono, kilio chetu kinapofika basi mnakuja, na bado maeneo mengine tunashirikiana na nyinyi katika kutatua changamoto hizi za elimu.
Kabidhiwa vyumba viwili na taasisi ya Ifraj Foundation baada ya kilio chetu na kuona wewe wenyewe changamoto ya makazi ya wanafunzi wetu tuliokuwa nayo, ambapo kwa jumla tuna wanafunzi 2118 wakiwa wanaume ni 952, wanawake 1166. Kwa hapo awali tulikuwa na vyumba wanavyokaa wanafunzi kwa ajili ya kusomea vyumba 12 tu, naingia mikondo ya asubuhi na jioni, lakini kila mkondo ilikuwa kwa darasa moja hawapungui wanafunzi wa wastani wa 85, wengine zaidi ya hapo, huo ni wastani tu. Lakini tumepata faraja baada ya makabidhiano haya, tutakuwa tumepunguza wimbi kubwa la msongamano wa wanafunzi darasani kutoka pengine 85 tunategemea tutaangukia mpaka 70, 65. Tutakuwa tumepunguza kama wastani wa mzigo wa watoto 150 ambao walikuwa makazi yao ni ya kuning'inia, sasa hivi watakapata makazi mazuri, sababu kwanza hili darasa ni madarasa yanayokidhi hasa msongamano huu. Madarasa mapana kuliko hata tulionayo, ni marefu kuliko ni hata tulionayo, ni makubwa kiasi.
Majina naitwa Rehema Mbaruku Hatibu, nasoma skuli ya Maziwang'ombe Msingi, nasoma darasa la 3A. Nasimama hapa kutaka kutoa shukurani kwa wafadhili wetu. Tukatoa maombi na mkatukubalia, na leo hii shukuru, tunatoa shukurani kwa wafadhili wetu kutoa maombi yetu na mkasikiliza. Tunashukuru sana kwa wafadhili wetu, mkaitikia maombi yetu. Tunaombea kwa Mungu awape heri njema, afya njema
Amin.
na wazidishie azma zao. Niwaambie asante sana.